Bado tunajaribu kulitazama sakata la kocha Fadlu Davids na taarifa ambayo nimeweza kukuletea hapo punde ni kwamba yeye hataweza kurejea na kikosi cha Simba na ameunganisha moja kwa moja kule Raja Casablanca ambapo mwanzo alikuwa akihudumu kama kocha msaidizi na mwisho wa siku Simba wakamuona wakamchukua na kumfanya kama kocha wao mkuu na aliweza kuwafikisha hatua ya fainali michuano ya CAF kwa upande wa kombe la shirikisho. Sasa hapa naungana na Nazareth Upete, moja kati ya wachambuzi wa soka, watangazaji pia, na ameweza kuandika mambo kadhaa na posti yake bwana ina masaa kadhaa, na nikaona hebu nijaribu kukusogezea kile ambacho ameweza kukiandika. Ungana nami Ali Swaleh Mchana, hii ni Talent Media. Anasema kwamba sikutaka kuandika, namnukuu, anasema sikutaka kuandika update yoyote ya Fadlu kwa jana. Sawa eh? Ameanza hivyo, anasema sikutaka kuandika update yoyote ya Fadlu kwa jana kwa sababu Simba walikuwa na mechi ngumu muhimu na serious zaidi ambayo isingekuwa vyema kuandika chochote chenye mapelekeo yoyote hasi kwa mtu yoyote anayehusiana na Simba Sport Club. Akaanza kuandika The Saga. Tarehe 7 mwezi wa 9, siku tatu kabla ya Simba Day, kuna mtu ninayemwamini sana kutoka Morocco alinipatia taarifa ya Fadlu kuridhiana na klabu ya Raja Casablanca kwenda kuhudumu hapo. Pamoja na kutoachana vema sana na Raja akiwa kocha msaidizi, haikuwarudisha nyuma, huku inaelezwa Wydad pia waliulizia upatikanaji wake, lakini mkataba wa Raja ulikuwa na sababu nyingi za kuridhiwa kuliko kukataliwa. Tarehe 11 baada ya Simba Day, Wydad walikuwa serious kuulizia taarifa za Fadlu kwa baadhi ya watu, hususan mwenendo wake kwenye maeneo yote ya msingi, wakataka kuingilia kati deal. Bado ofa ya Raja ikasimama kiume. Fadlu yupo tayari kuibeba ofa ya Raja na project yao ya Bring Back Casablanca. Wakati hali ikiwa hivyo, inaelezwa mmoja wa wasaidizi wake anataka kusalia Msimbazi akiamini project yao italipa punde. Inaelezwa Fadlu anahisi kuna vitu havipo sawa na zigo la lawama analotupa kwa uongozi wa timu, huku yeye akitafuta mlango wa kutokea. Kwa sasa kuna urafiki wa mashaka baina ya pande mbili na Simba wamefanya kila kitu kumbakisha, ila msimamo wa Fadlu umebebwa mazima na ofa za Wamanga pale Morocco. Sasa anasema asilimia 95 mechi ya jana ilikuwa ya mwisho kwa Fadlu kama kocha wa Simba, na sasa kilichobaki ni yeye tu awalipe Simba Sport Club kuvunja mkataba, ingali analazimisha wamruhusu aende free. Mtazamo wangu sasa, anaandika, anasema mtazamo wangu, Simba hawatakuwa na pengo kuondoka kwa Fadlu. Amefanya kazi nzuri, ila makocha ni wengi sana barani Afrika. Kikubwa ni kutuliza kichwa wakati wa uchaguzi wa kocha na kuachana na asilimia za maslahi. Fadlu ni kocha mzuri, ila kwa mtazamo wangu pengo litazibika. Bahati nzuri hajacheza mechi yoyote ya ligi. Yoyote atakayekuja ni rahisi tu kuendeleza kitu bora, kwa sababu wachezaji quality yao sio ya kubeza. Nini komenti yako juu ya kile ambacho amekiandika Nazareth Upete? Hii ni Talent Media, mimi Ali Swaleh Mshana, bye bye.